Mtazamaji, nipo na makamu mkuu wa chuo Profesa William Anangisye. Yeye ndiye mwenye shughuli. Taasisi mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zimeendelea kusherehekea miaka 60 kwa namna yake, na leo tupo katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari. Profesa, katika hii miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Moja ni kuongezeka kwa udahili wa wanafunzi, lakini kufanya tafiti na bunifu ambazo zimekuwa na tija kwa jamii. Lakini Profesa, dunia inaenda kasi sana katika ulimwengu wa teknolojia. Chuo Kikuu kimejipangaje kuhakikisha tunaenda sawa na hiyo kasi?
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ndo chuo kikuu kikongwe, wewe umesema miaka 60 ambayo tumeiadhimisha mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 10, na kufanya mwaka huu wote kuanzia mwaka jana kwa mwaka wa kusherehekea miaka 60 tangu chuo kilipoanzishwa, ikiwa ni pamoja na kusherehekea mafanikio ambayo chuo kikuu kimeyapata katika kufundisha, kufanya tafiti na kuhudumia umma wa Tanzania. Na kwa hilo uliosema swali kuhusu teknolojia inapokwenda na sisi tumejipangaje, kwanza kubwa ambalo ni vizuri umma ukajua ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi kiko kwenye harakati au kwenye mchakato wa kupitia mitaala yake ili iweze kuendana na mabadiliko ya kasi yanayotokea duniani, mabadiliko katika teknolojia, mabadiliko katika nyanja zote. Kwa ni kuwa na mitaala ambayo itakuwa sababu ya kuwawezesha vijana wetu kukabiliana na mahitaji ya soko.
Sawa, tunafahamu pia kwa mfano kwenye hii shughuli kuna wadau wengi wamejitokeza kuongeza nguvu, na sio mara ya kwanza. Katika shughuli nyingi za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kumekuwa na taasisi zile binafsi zimekuwa zikiongeza nguvu. Kama chuo hii inawapa tafsiri gani?
Tafsiri kubwa ni kwamba umma wa Tanzania na wadau wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla wao wametambua nafasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na pia kwa kutambua hilo ndo maana hawasiti kuwekeza kwenye shughuli zote zinazoendelea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kufikia umma wa Tanzania. Maana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzishwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, kusaidia umma wa Tanzania, kusaidia umma wa Tanzania katika nini? Katika kutatua matatizo yaliyokuwa yakiwakabili Watanzania kwa wakati ule na matatizo ambayo yako sasa. Kwa wadau wametambua kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina nafasi kubwa katika harakati za kuhakikisha kwamba matatizo kwanza yajulikane matatizo gani, lakini pia kuwaelimisha Watanzania kwamba haya matatizo yanawezekana kutatulika na pia kutoa sasa suluhisho.
Asubuhi mapema tulizungumza na VC, aliweza kuzungumza mikakati ya chuo kizima, lakini katika ngazi ya taasisi, katika ngazi ya Shule Kuu ya Uandishi wa Habari kuna mipango gani hasa hasa tukirejea kwenye mitazamo ya wadau ambao walishiriki kwenye mijadala ambayo imeandaliwa kwa siku hii ya leo, ambayo imesindikizwa na kauli mbiu ya ushiriki wa SJMC katika tasnia ya habari nchini. Je, kama taasisi imetoka na kitu gani? Amidi, karibu sana na pole kwa majukumu kwanza. Tunaamini una uchovu.
Asante sana, asante sana, lakini pole haistahili.
Ndio.
Hapa ni pongezi, mambo yameenda vizuri.
Ni pongezi.
Tumefurahi sana kwamba Mheshimiwa Waziri wa Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari aliweza kuja hapa na tukaweza tukamsikiliza, na watu wengine wakongwe, watu wakubwa wamekuja hapa kuongea na sisi na kutupa mawili matatu ya kwao kuhusu shule yetu kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, jinsi inavyoshirikiana na vyombo mbalimbali au jinsi ambavyo wao wangependa tuweze kushirikiana nao. Kwa hiyo sisi hilo kwetu ni jambo jema kabisa. Kwa hiyo mara nyingi tunajua kabisa mitaala tunayoitengeneza tunataka tusikilize kwa watu wanasema nini, wahitimu wetu wakienda kule wanafanya kazi gani na vitu gani sisi tuvifanye. Na kweli kwa leo tumeambiwa, kwanza tumepongezwa kwamba hili jambo halijawahi tokea huko nyuma na wangependa tuendelee kufanya mambo kama haya, na sisi tutaendelea kufanya mambo kama haya kwa sababu tunatambua kabisa yanatusogeza mbele, yanatuonyesha wapi tumefanya vizuri, wapi nazidi tuendelee tufunge kamba zaidi na tushirikiane na nani na nani ili kuhakikisha kwamba jambo la tasnia ya habari linasonga mbele kama taasisi yetu, lakini kama nchi kwa ujumla. Kwa hiyo kuna mambo yamesemwa mengi, moja la kuhusu wanafunzi kuweza kufanya internship ili akiondoka hapa aweze kuingia moja kwa moja na kufanya kazi. Hilo tutahakikisha kwamba tunafanya hivyo kwa sababu itabidi tuimarishe vyombo vyetu vya habari, tuhakikishe tuna vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika huko na sisi tuwe navyo.
Ili mwanafunzi wetu akiondoka hapa aingie moja kwa moja kazini. Hilo tutalifanyia kazi. Mitaala sasa hivi tuko katika harakati ya kubadilisha mitaala. Chuo Kikuu kwa ujumla kwa mwaka huu kazi moja iliyopo ni kuangalia wahitimu wanasema nini au market na demand kitu gani, ili na sisi huku tuweze kupika chakula kitakacholiwa huko nje. Kwa hiyo tuko katika mstari wa mbele kufanya hivyo, na mambo mengi ambayo yamesemwa hapa kuhusu mitaala, kuhusu ujuzi, maarifa, yote hayo sisi tunachukua na tunafurahi sana, kwa sababu ndio tutakayoyaingiza katika kutengeneza curriculum ya kwetu, kuhakikisha wanafunzi tunawapika walio bora na wazalendo. Hilo ni swala muhimu sana.
Changamoto kubwa ni ushiriki wa wanafunzi katika vyombo vya habari. Tumejipangaje katika hili?
Kwanza kabisa tumejipanga na tutakaa mezani tutajipanga. Labda kwa kifupi tu nikisema hapa tumeongea na Tido Mhando kuhakikisha kwamba tunaweza tukakaa mezani tukaangalia namna gani tunaweza tukawapatia wanafunzi wetu nafasi ya kwenda kufanya kwa vitendo, tuseme kutoka kwenye theory kuingia kwenye vitendo. Kwa hiyo ni jambo moja kubwa kabisa ambalo tutafanya na Azam TV kwa kushirikiana na Tido Mhando ambaye ndio CEO, na bado wengine wameongelea kutaka kuhakikisha kwamba hatufanyi kazi na taasisi moja tu, kwa sababu tunajua kuna vitu vingine vinahitaji labda gharama zaidi. Kwa hiyo ni kuhakikisha tunafanya kazi na taasisi mbalimbali, lakini yote ni katika lengo la kumnoa mwanafunzi na kuhakikisha mwanafunzi anashiriki katika ofisi mbalimbali au taasisi mbalimbali, ili mwisho wa siku awe na manufaa na faida kwa nchi yetu hii ya Tanzania.
Kwa tunapoona kongamano kama hili la kukutanisha wanafunzi waliowahi kusoma hapo zamani, wanakutana na wanafunzi wa sasa, kwanza wanapanuka kimawazo. Kama ulivyoona mijadala miwili imewainua wanafunzi na kuwafunua kimaarifa. Kwa hiyo unapokutanisha au kufanya makongamano kama haya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, inasaidia wanafunzi kupata maarifa kutoka kwa wengine ambao wako sokoni. Leo wamekutanishwa wafanyakazi mbalimbali ambao wametoka kwenye vyombo vya habari vya nje, sio tu kwamba waliosoma hapa, hata wengine ambao hawajasoma. Kama Mzee Tido Mhando ametoa experience yake alipokuwa amefanya akiwa Tanzania, baadaye kaenda nje, baadaye karudi Tanzania. Kwa hiyo inakuwa chachu kwa wanafunzi ambao wapo sasa wanaosoma, lakini ambao wako kwenye media wakiwa wanajifunza.